Leo Donald Trump ataapishwa rasmi kama rais wa Marekani kwa mara ya pili na hivyo kumfanya Trump kuwa rais wa pili katika historia ya Marekani kuchaguliwa kwa vipindi viwili visivyo mfululizo baada ya Grover Cleveland. Je, kuapishwa kwa Trump kutaleta athari gani kwa nchi za Afrika? Ataendelea na sera yake ya Marekani kwanza au muda aliokaa nje ya madaraka amejifunza mengi na hivyo kufanya mabadiliko? Aliposhinda uchaguzi tu, Trump alitoa wito kwa Hamas na Israeli kusitisha vita huko Gaza kabla ya kuapisha kwake, na mpaka sasa usitishwaji huo umetimia siku moja kabla ya kuapishwa. Vilevile, Trump ameahidi kusitisha vita kati ya Ukraine na Urusi na kuwatimua wahamiaji haramu kutoka Marekani. Katika muhula wake wa kwanza, nchi kama Somalia, Sudan na Nigeria ziliorodheshwa miongoni mwa nchi ambazo raia wake walipigwa marufuku ya kuingia Marekani kwa sababu za kiusalama. Je, hili litajirudia au atakuwa na mtazamo tofauti? Na kadhalika, alipunguza misaada ya moja kwa moja kwa nchi za Afrika, akisisitiza kuwa ni lazima Waafrika wajitegemee. Alianzisha mpango wa Prosper Africa ukilenga kukuza biashara kati ya Marekani na Afrika kupitia sekta binafsi. Hata hivyo, utekelezaji wake ulikuwa na changamoto. Katika muhula huu mpya, je, kuna fursa ya kuimarisha ushirikiano wa kibiashara ikiwa pande zote zitajikita katika mikakati madhubuti ya kiuchumi, huku mataifa makubwa kama China na Urusi yakizidisha ushawishi wao barani Afrika? Hivi majuzi tu China imetoa ahadi ya kuwekeza takriban bilioni 50 barani, ikiwa pamoja na kuimarisha miundombinu mbalimbali. Baadhi ya wachambuzi wa siasa wakisema kuwa Trump ni mfanyabiashara ambaye anaiangalia Afrika kwa macho ya mwekezaji. Atatathmini hali ya Afrika ambayo mara kwa mara inakabiliwa na magonjwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Nayo Urusi ikizidi uwepo wake kupitia ushirikiano wa silaha na ulinzi, hasa Afrika Magharibi, baada ya kushuhudiwa kwa mapinduzi ya kijeshi katika mataifa kadhaa. Trump pia ameahidi kulipa kipaumbele suala la usalama duniani, na wengi watasubiri kuona namna atakavyoshughulikia hali ya nchi kama Sudan inayokabiliwa na majanga na matatizo kwa raia wake. Kwa ujumla, nchi za Afrika zinapaswa kujiandaa kwa mabadiliko ya sera za Marekani chini ya uongozi wa Trump. Pia zinaweza kujikuta zikikabiliwa na shinikizo la kuchagua kati ya ushirikiano na Marekani au China.